Taarifa ya kusikitisha baada ya mchezaji wa Simba Sports Club Henock Inonga Baka kuumizwa mguu na mchezaji mwenzake wa klabu ya Coastal Union kwenye mchezo ambao Simba Sports Club alikuwa anaongoza 2-0. Henock Inonga Baka aliumizwa kiasi cha kukimbizwa hospitalini na mchezaji Haji Ungando wa Coastal Union. Katika mchezo huo ambayo Simba Sports Club alikuwa mbele kwa goli 2-0, Henock Inonga Baka aliumizwa na mchezaji Haji Ungando aliyelazimika kupewa kadi nyekundu na referee coach Hel Sasi ambaye alimpatia kadi nyekundu baada ya kumchezea rafu mbaya Henock Inonga Baka iliyomlazimu kupelekwa hospitali na ambulance iliingia ndani ya uwanja, kisha mchezaji huyo alipelekwa hospitali moja kwa moja. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mchezo ambao uliendelea kwa Simba Sports Club na mpaka sasa goli 2-0 wanaongoza, na tujue hatima ya mchezaji Henock Inonga Baka. Kwa taarifa mbaya zaidi ni kuwa kwa sasa bado hatujui ni kwa muda gani ambao Henock Inonga Baka atakaa nje baada ya kukosa michezo ambayo alikosa michezo kadhaa ambayo alipata injury ya mkono, na mwishoni wa mchezo ambao walicheza dhidi ya Singida Fountain Gate kwenye mchezo ambao Simba Sports Club walishinda kupitia mikwaju ya penalty. Hakucheza tena mchezo wa Yanga na kucheza michezo kama miwili mbele ya ligi kuu, lakini kwenye mchezo wa kwanza wa CAF Champions League Henock Inonga Baka alicheza mchezo ambao Simba Sports Club walitoa suluhu ya goli 2-2. Kuelekea mchezo unaofuata wa CAF Champions League ni taarifa ambayo tunaisubiria kwa hamu kuona kwamba afya yake itakaa vyema kama akicheza mchezo huu wa pili ambao Simba in case kwamba akishinda basi itakuwa ni hatua nzuri kwake ya kwenda kwenye michuano hiyo ya CAF Champions League makundi.